Hello, ladies and gentlemen. How are you? My name is Teacher Nyalusi. I'm here to teach especially mathematics of class 5. Why class 5? These children have been given to start very difficult thing at young age. So it means sometimes it's very hard for them to grasp concept regarding their age. So today, let us learn about the so-called multiples. Tujifunze habari ya multiples kidogo. Sasa nataka niongee Kiswahili na Kiingereza nichanganye kwa sababu mwanafunzi huyu tukimpiga Kiingereza mwanzo mwisho tukachanganya na hesabu anaweza akatoka kapa. Kwa hiyo bora tumchanganyie, lakini awe anaelewa kinachoendelea. Akifika shuleni kwao atakuwa anaelewa pia nini kinazungumzwa. Sasa kuna kitu kinaitwa multiples. Hapa nyuma ukiangalia kuna factors, hizi nilishazungumzia siku moja hivi. Kama haujazijua, search kwenye search bar hapo, andika hivi Mwalimu Nyalusi explaining about factors. Mtoto wako ukimpa video kama hii ataielewa, na kama atashindwa, acha comment hapo chini, nitamuelekeza zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo I hope ataelewa. Twende kama tulipoanza multiples. Kwanza multiples ni nini? First of all, multiple ni number, okay? Kwa hiyo siku zote tunasema hivi multiples of a number. Kumbe multiples ni number. Multiples ni number. Tuanze polepole. Hivi nikiandika multi nikaishia PL, nini kinakuja kichwani? Multiply. Kama kuzidisha hivi, si ndivyo? Safi sana. Sasa nikiandika hivi multiple ninamaanisha multiply. Haya, sasa tuende polepole. Ukipewa namba fulani, kwa mfano mpewa hivi write multiples of 6. Tuchukulie na swali hili hapa, write multiples, yani andika multiples. Kiswahili vinaitwa vigawo, kitu kama vigawi, inachanganya kidogo. Me, I'm not, I know only in English multiples. Write multiples of 6. Kama nilivyokuambia multiples manake multiply. Kumbe andika hii sita hapa, sema is equal to 6. Nikizidisha na moja napata 6. Endelea kuzidisha. 6 times 1 is 6. Ah, congratulations, umeshapata multiple ya kwanza. Umezidisha sita mara moja, umepata sita. Endelea kuzidisha mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, unazozipata yale majibu unayoyapata ndio yanaitwa multiple. Kwa hiyo sita mara moja ni sita, sita mara mbili 12, mara tatu ni 18, mara nne 24, mara tano 30. Sasa umeona kama tunazidisha hivi sita mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, nitakuuliza tutazidisha mpaka mara ngapi? Kifupi ni kwamba tutazidisha mpaka mara tutakapochoka. Kumbe multiples za namba ni nyingi kiasi kwamba wewe ukisema uzitafute zote hutaweza. Maswali yako kwenye mtihani yanasemaga tu write first three multiples. Kwa hivyo ukiambia hivi andika multiple tatu za mwanzo za namba sita, utasema tu ni sita, 12 na 18. Umeona, imekuwa rahisi sana. Zamani hizi hesabu tulikuwa tunamfundisha mwanafunzi wa darasa la sita ambaye amekomaa, lakini saa hizi kwenye mtaala mpya hizi hesabu anajifunza mwanafunzi wa darasa la tano. Isitoshe anajifunza kitu kinaitwa LCM ama lowest common multiple. Kwa Kiswahili wanasema hivi KDS. Vitu kama hivi hapa mtoto mdogo kwa kweli inamsumbua sana, lakini ipo solution, ni Mwalimu Nyalusi. Mfuatilie tu huyo hapa. Ukiona ninaongea, mpe simu mtoto wako, mwambie hivi, njoo jifunze, mwalimu anakufundisha kitu kipya siku ya leo. Eh bana, kama kawaida yangu, wewe endelea kunifuatilia mimi, uzielewe hesabu. Fuatilia vitu vingine, uelewe vitu vingine, uone kama mtoto wako atajibu kwenye mtihani, au hata kama wewe ni mtoto, fuatilia hivyo vitu vingine kama vina majibu kwenye mtihani wako. Tukutane kwenye video ijayo ambapo tutazungumzia kuhusu habari ya duara tunaitaga cycle. Bye bye.